Awali ya yote, anza kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Nchini India kuna eneo linafahamika kwa jina la Sat Kabar au unaweza kuliita makaburi 60. Eneo hilo ni kielelezo cha simulizi ya kusikitisha juu ya kuuawa kwa wanawake 65. Ninaweza kusema kuwa katika dunia ya sasa hakuna mtu mwenye wivu kama Bwana Afzal Khan aliyekuwa kiongozi wa eneo la Bijapur kusini mwa India mnamo karne ya 17. Afzal alikuwa na wanawake takribani 65, lakini aliwateketeza wote alipobaini kuwa atakufa muda si mrefu atakapoenda kwenye uwanja wa vita iliyopigwa Novemba 20 mwaka 1659. Afzal Khan kwa jinsi alivyokuwa na wivu, aliona ni hasara afe na kuwaacha wake zake wakaolewe na wanaume wengine. Ndipo alipoamua kuwaua na miili ya wanawake hao ilizikwa kwenye makaburi ya pamoja, ambapo mpaka hivi leo kumekuwa kama sehemu mojawapo ya utalii ijulikanalo kwa jina maarufu la Sat Kabar, ikiwa na maana ya makaburi 60 yaliyopo huko Bijapur nchini India. Moja kati ya mataifa yenye historia kubwa sana duniani ni pamoja na taifa la India. Taifa hili limepitia misukosuko na matatizo mengi mpaka lilipofika leo hii. Historia inasema mtawala wa kwanza kabisa wa taifa la India alikuwa anaitwa Chandra Maurya, aliyetawala nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 75 chini ya himaya kubwa zaidi katika historia ya taifa hilo ya Maurya Empire, ambayo ilitawala kwa miaka 135, zaidi ya miaka 5000 iliyopita. Baada ya himaya hii inayotajwa kuwa ndiyo himaya kubwa zaidi katika historia ya taifa la India kupotea, nchi hiyo iliendelea kuongozwa na himaya nyingine nyingi sana, lakini hazikuwahi kuwa kubwa kufikia ukubwa na nguvu iliyokuwepo katika himaya hiyo ya Maurya. Miaka mingi ilipita na ulipofika mwaka 1500 kuliundwa himaya kubwa ya Mughal. Mughal Empire inatajwa kuwa ndiyo himaya ya pili kwa ukubwa kiutawala katika historia ya India baada ya Maurya Empire. Himaya ya Mughal ilidumu kwa muda mrefu sana, karibia miaka 300, huku katika muda wote huo kulikuwa na kashikashi za vita kadri siku zilivyokuwa zinaenda, na ndipo wanajeshi waliteketea vitani, wengine walikufa kwa maradhi.